Kwa wale ambao hawakufuatilia mkutano wa spika wa bunge Job Ndugai alipokuwa akiongea na waandishi wa habari kuhusiana na suala la ripoti ya CAG ambayo aliitoa prof.Assad, na hizi ni baadhi ya nukuu ambazo alikuwa ameziongea Job Ndugai, spika wa bunge, kwenye kikao hicho ambacho alikuwa pamoja na waandishi wa habari. Na hizi ni moja kati ya nukuu zake. Mmoja aliweza kusema kwamba kuna mtu aliniambia, shida yenu wa Afrika ninyi, mtu akishasoma anaona wengine mbuzi tu. Yaani anaona nyie kama akili zenu mbovu, hamtoshi, na hili ndo tatizo tunalohangaika nalo. Aidha pia spika wa bunge kwenye kauli yake nyingine aliweza kunukuliwa akisema, tunataka tumuonyeshe prof.Assad kuwa bunge halichezewi. Simuelekezi kazi, ila anatakiwa ajiongeze kama ni kujiuzulu au la. Maana tushamwambia hatumtaki. Anavyoendelea kubaki ofisini ni kumpa tu wakati mgumu rais. Pia alipokuwa kwenye kikao hicho, spika wa bunge Job Ndugai aliweza kusema tena, CAG anaposema mbele ya umma kuwa ataendelea kutuita dhaifu wakati ni jina ambalo hatulipendi na tumelikataa, tunashindwa kumwelewa. Kama analipenda sana ajiite yeye. Sasa kusema unaendelea kutumia endelea na nitakuita tena na safari hii itakuwa mbaya zaidi. Hapa alikuwa anamaanisha kwamba atamuita prof.Assad wa CAG kuhusiana na kwenye uchunguzi au kwenye mahojiano zaidi kuhusiana na kauli yake ya kuita bunge la Tanzania dhaifu. Na kwenye nukuu nyingine, spika wa bunge aliweza kusema, prof.Assad anatukana kila mtu, sijui kama anafahamu mambo haya. Unatukana hata mkono ambao unakulisha, hata mteuzi wako unamuingiza ndani. Inataka uwe na ushujaa usio wa kawaida, na jamaa shujaa kweli, ana uthubutu wa mbwa kumng'ata anayemlisha. Lakini pia mwisho kabisa, Job Ndugai aliweza kusema, kwa hiyo matusi yale ya prof.Assad kwa kujua ama kutokujua, rais yupo mle, waziri mkuu, baraza la mawaziri lipo mle bungeni. Najiuliza, anajua haya au anajua tu kujumlisha na kutoa? Kwa hiyo hizi ni baadhi ya kauli ambazo alikuwa amezitoa spika wa bunge Job Ndugai alipokuwa na mkutano na waandishi wa habari kuhusiana na maswali na majibu mbalimbali kuhusiana na ripoti ya CAG ya mwaka 2018. Na bado mvutano unaendelea kwa sababu inaonekana kabisa kwamba prof.Assad wa CAG inaonekana hakubalia, anapishana kauli na baadhi ya wanachama wa bunge kuhusiana na kauli yake ya kulita bunge la Tanzania dhaifu. Kwa hiyo wewe kwa maoni yako unaweza ukatoa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta, lakini pia kushare video hii hapa na rafiki yako.